Simu zangu zimebaki huko eh? Okay. Jamani, habarini za masaa haya. Ya mimi ni mshukuru Mungu kwanza kwa namna ambavyo anaipendelea Tanzania. Sasa hivi kwa kweli tuko na Mungu. Mungu ametuwezesha kufikia mafanikio ya mambo mengi makubwa ya kidunia. Serengeti Girls, kila Mtanzania anajua ni nini wamekifanya na ni vipi wamelitangaza taifa letu katika ulimwengu. Katika mataifa yote duniani ni mataifa 16 tu, Tanzania ikiwemo, ambayo yamefanikiwa kufuzu fainali za kombe la dunia kwa hawa watoto wa kike wenye umri chini ya miaka 17. Kwa hiyo wametutangaza kikamilifu na vilivyo. Katika Afrika mataifa matatu tu, Tanzania, Nigeria na Morocco kama sikosei. Sasa ni heshima na sifa kubwa ambayo tunatakiwa sisi sote wa Tanzania tujue kwamba hawa dada zetu wamelipatia taifa. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunawasapoti, tunawaunga mkono, tunawatia moyo kama Watanzania ili wanakokwenda huko kwenye fainali zenyewe India wakafanye makubwa zaidi na ulimwengu ushangae kwamba kweli hii ndiyo Tanzania. Lakini pia kuna wenzetu wa Tembo Warriors, timu ya mpira wa miguu kwa wenzetu wenye ulemavu, tayari wao wamefuzu pia kuingia hatua ya fainali kombe la dunia ambayo itachezwa Uturuki. Na mpaka sasa serikali imewaweka kambini takriban kwa miezi mitatu kujiandaa na mashindano hayo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tayari wenzetu wameshakionesha kwa maana ya Serengeti Girls, Tembo Warriors kushiriki fainali za kombe la dunia, tuendelee kuzisapoti timu zetu nyingine ili ziweze kufikia mafanikio. Baada ya pongezi hizo, nije sasa nizungumzie jezi hii niliyoivaa na hii jezi ya blue. Nimeivaa makusudi ili kuonesha kwamba taifa tunaamini katika nini. Hii tuliyoivaa ni jezi ya timu ya taifa inapokuwa nje ya Tanzania. Na hii aliyoivaa rafiki yangu hapa rangi ya blue ni jezi ya timu ya taifa ambayo inavaliwa na timu yetu ya taifa inapokuwa ndani ya nchi. Kwa hiyo hizi zote mbili ni jezi za timu ya taifa. Hakuna aliyevaa Simba, hakuna aliyevaa Yanga. Wote hapa tumevaa jezi za timu ya taifa. Kwa hiyo tuwe katika hali hiyo. Ndugu zangu, mimi ninachotaka kukizungumza Watanzania wenzangu ni kuhusu timu yetu hii ya taifa, Taifa Stars, ambayo kwa sasa iko katika mashindano kuwania kufuzu Afcon 2023. Mashindano ambayo tumeanza vyema kwa sababu unapocheza ugenini alafu ukapata point japo moja, umefanya vyema. Na kikubwa ni kuhakikisha kwamba timu yetu hii ili iweze kufanya vizuri, sisi kama Watanzania tunaisapoti na tunashikamana. Utaifa na uzalendo ndicho kitu ambacho tunahitaji tukitangulize, twende nacho. Hii ni timu ya taifa. Ile kusema kwamba labda sijui hawa wako wengi, hawa wako wachache, hicho kilishapitwa na wakati. Sasa hivi sisi tunatakiwa tuungane kama taifa, tuwe kitu kimoja, twende uwanja wa Benjamin Mkapa kuwasapoti, kuwashangilia, kuwapa nguvu, kuwatia moyo wa Tanzania wenzetu. Tunao vijana ambao wataungana na wale wenye uzoefu katika kuhakikisha kwamba Wanatufikisha kwenye mafanikio. Amewataja wale wazoefu waliowahi kucheza Afcon kwa kipindi kilichopita, lakini wako vijana chipukizi ambao wanakwenda kushirikiana na hawa wazoefu kuhakikisha kwamba nguvu yao ya pamoja uwanjani inaleta matunda na inaleta manufaa kwa timu yetu hii ya taifa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, vijana wanapoona nyuma yao kuna watu, vijana wakichungulia pale kwa Mkapa kumejaa watu, wakiruka hivi kelele na shangwe, watacheza mpira kufa mtu. Na nina hakika kabisa kwamba tukiingia uwanjani pale kwa wingi, Watanzania tukawa na wimbo mmoja kama taifa, kama nchi, tukawashangilia kwa nguvu zote, nina imani kwamba si tu Tanzania, si tu Afrika, kwa sababu watu wengi wanafuatilia haya kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari kuona kuna nini huko, dunia itasimama. Algeria ni moja ya taifa kubwa kisoka, lina sifa na heshima zake. Tutakuwa na heshima ipi tutakapopata ushindi wa kutosha kwa timu hii ya Algeria? Hilo linawezekana. Kikubwa twende tuwatie hamasa, twende tuwatie moyo, twende tuwatie nguvu, twende tuwasapoti. Atakapoushika mpira Feisal Salum, wote tushangilie kwa nguvu zote. Atakapokuwa na mpira Shabalala, wote tushangilie kama nchi. Kuna kijana yule anaitwa Mpole, lakini si mpole mguuni, yuko vizuri. Ni kijana ndo mara yake ya kwanza kama sikosei kucheza timu ya taifa, lakini anacheza kwa mafanikio. Vijana kama hawa na wengine tuwatie moyo, watakapoona sisi tuko nyuma yao tunawashangilia kwa nguvu, kwa moyo, kwa utaifa na uzalendo, na wao wataongeza jitihada uwanjani. Kuna kile ambacho tunasema wachezaji wapate knowledge kutoka kwa walimu wao, lakini pia bado jitihada ya mtu mmoja mmoja uwanjani inahitajika. Hili nadhani litafanyika, lakini sisi kama Watanzania tutakapokuwa tumefika uwanjani kwa wingi, kuwasapoti, kuwapa nguvu na kuongeza hamasa, kuhakikisha kwamba Algeria basi anashika adabu na anaitambua kwamba Tanzania kwa sasa ni moja ya timu ambazo ziko vizuri na zitafanya vyema katika eneo hili la soka. Watanzania, kila la heri. Mungu atupe uzima, Mungu atupe afya. Siku hiyo ya Jumatano, vaa jezi yako. Sasa sijui Ndimbo tayari ameshasema hata hii inaruhusiwa, sio kwamba ivaliwe tu ugenini, kwa sababu ni jezi ya timu ya taifa inaruhusiwa, lakini tusiwe na kasumba ukaona mtu amevaa hii jezi ya njano ukasema jamani, Yanga tena wanakuja kutafuta nini huko? Hapana, hii ni jezi ya timu ya taifa, isipokuwa ukija na nyekundu ndo shida, uje na bluu. Hii rangi ya bluu inaruhusiwa pamoja na nini? Na njano hizi nyeupe.
Na njano. Na tuna nyeupe pia. Eh.
Ni rangi za bendera ya nchi.
Yes. Kwa hiyo hizi zinaruhusiwa kama jezi za timu ya taifa na zinapatikana katika bendera ya taifa, ni rangi za bendera ya taifa. Kwa hiyo Watanzania tuwe katika vazi hilo siku hiyo, tuje tushamilishe siku hii kwa mafanikio makubwa ili tuweze kuibuka na ushindi. Asanteni sana, ninaamini hamtaliangusha taifa wa Tanzania kwa kujitokeza kuishangilia Taifa Stars.
Na uzuri ni kwamba ukiondoa rangi ya bluu ambayo ni ya nyumbani na njano ambayo ni away, lakini zipo rangi nyingine ambazo pia ni ruksa. Kuna rangi nyeusi na kuna rangi nyeupe ambazo pia zipo zimetolewa kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo bado wanaweza wakapata rangi hizo wakaingia nazo uwanjani, lakini tuonekane katika
Yeah.
Katika vazi la taifa.
mtiririko fulani ambao yes, maalum kabisa.
Kwa hiyo njano, bluu, nyeusi, nyeupe, vaa inaruhusiwa.
Na imagine kwamba unakwenda uwanjani kwenda kumtazama nyota wa taifa kwa shilingi 5,000. Unaenda kumtazama Samatta ambaye wazungu wanalipa hela nyingi sana kwenda kumtazama. Sisi tunakwenda kumtazama Samatta kwa shilingi 5,000 tu. Lakini tunakwenda kumtazama George Mpole ambaye kwenye mechi za kawaida VIP inalipiwa kuanzia shilingi 15,000 mpaka 20,000 kwenda kumtazama George Mpole ama kwenda kumtazama Feisal ama kwenda kumtazama Manula ama kumtazama mwingine yoyote kwenye michezo ya mashindano mengine. Lakini katika timu ya taifa unakwenda kuwatazama nyota hao kwa shilingi 5,000 tu kwa VIP na shilingi 3,000 kwa upande wa mzunguko. Hili ni jambo kubwa sana, na tukumbuke kwamba tunakwenda kucheza na moja kati ya timu ngumu, timu nzuri, lakini pia Taifa Stars nayo kwa sasa ni moto. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kuwaomba wajitokeze kwa wingi, tuhakikishe kwamba tunawapa support vijana wetu waweze kupata matokeo yaliyochanya kwenye mchezo wa hapo Jumatano. Basi bila shaka tuko vizuri. Asanteni pia wanahabari kwa kuweza kujitokeza, lakini tunaamini pia kwamba nyinyi ni watu muhimu ambao mnaweza kuendelea kusukuma hivi vitu ambavyo tunaendelea navyo. Tunaamini kwamba kupitia nyinyi taarifa zitawafikia mashabiki mbalimbali. Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi. Tuendelee kushirikiana kwa ajili ya taifa, tuendelee kushirikiana kwa ajili ya bendera ya Tanzania kuhakikisha inapepea vizuri. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.
Asante.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.